Of the show. Let's take a look at top stories this morning.
Now, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto took their campaign to Kalonzo Musyoka's backyard, Machakos County, wooing the NASA co-principal to ditch the opposition.
The president attributed the underdevelopment in Ukambani to petty politics. Uhuru also attacked the opposition of empty promises at the expense of Kenyans.
The Jubilee Brigade exuded confidence that they will trounce Raila Odinga and his team come August for the rematch. The duo courted Masaku residents with an overflowing bag of goodies, including the launch of Ekala Matu Road, the Matu Water Canal, the Kenol Ngoleni Road, and gas project for women and youth.
Ule ndugu yetu Kalonzo Musyoka amekubali ya kwamba Uhuru Kenyatta ni muungwana. Simulisikia alisema mwenyewe? Nasikia wewe mtu ya Machakos usichanganywe. Mashindano ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ni kati ya Uhuru Kenyatta na mzee wa kitendawili. Kalonzo Musyoka na William Ruto hawako, kwa hiyo sisi tutashindana baadaye 2022.
Kuna wengine hapo wamekuwa mawaziri wakubwa sana wa serikali kutoka wakati huyu mtu alikuwa form 1. Miaka hiyo yote wamefanya nini jamani? Do not blind Kenyans with empty rhetoric about change. When you had a position to create change, what did you do with it? Zero.
Now, NASA presidential candidate Raila Odinga has urged the Kikuyu community to rally behind him in the forthcoming general election.
Speaking in Kenya.